Uchaguzi wetu umechukua takriban miezi 7 ili kuweza kufanyika, na hii ilikuwa ni kigezo cha kusuasua cha uchukuaji fomu, lakini tunashukuru Mungu zoezi limekwenda salama na viongozi wamepatikana leo. Ni kweli mimi nilikuwa katibu, lakini sasa hivi mimi ndio mwenyekiti wa chama ambaye nategemea kukiongoza hiki chama kwa kipindi cha miaka 4 kuanzia leo. Yapo mambo mengi ya kufanya. Kwanza kwenye kikao yamezungumzwa mambo mengi, lakini kilio kikubwa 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 cha waamuzi kwa mkoa wa Mbeya ambacho kimetoka leo kwenye mkoa ni kwamba mkoa wetu una timu za ligi kuu 4 na ni mkoa wa pili kisoka kwa ukubwa, lakini waamuzi wanaochezesha ligi kuu ni waamuzi wawili tu. Hiki ndio kilikuwa kilio kikubwa ambacho tumepewa jukumu la sisi kulifuatilia. Tujaribu kuwaomba wenzetu wa kamati ya waamuzi wajaribu kuliangalia hilo. Haiwezekani waamuzi mkoa mkubwa kama huu wenye timu 4 wakapatikana tu waamuzi wawili wanaochezesha ligi kuu, tena mmoja center referee na mmoja assistant referee. Hatulaumu hiyo, hatujui nini kinaendelea, lakini tuwaombe. Mkutano umejaribu kunituma nipeleke taarifa hizo, na wale wajumbe ambao wanaenda kwenye mkutano mkuu wa Frat Taifa wamepewa maagizo hayo ili kuyapeleka kule, na sisi tutayafikisha. Mbeya, angalia ratiba Mbeya. Kila siku mwamuzi Dar es Salaam, mwamuzi kutoka Dar es Salaam, mara moja moja anatoka mkoa mwingine. Sasa haileti taswira nzuri. Ni vyema kilio cha kilichotokea kwenye mkutano huko, ni vyema wametuma tukaelezee kule kwenye mkutano mkuu wa taifa. Ni vyema sasa ile kamati ikaona kuchanganya, ikachanganya na ligi kuu na hasa mkoa wetu wakapewa nafasi kubwa kama vile walivyo Dar es Salaam, kwa sababu ukitoa timu mkoa wenye timu nyingi, ukitoa Dar es Salaam unakuja Mbeya. Sasa Mbeya waamuzi wawili, timu 5 si 4. Sasa timu 4 waamuzi wawili. Angalia sasa inafika mahali ratiba wale waamuzi wawili wakitoka, mwamuzi wa daraja la kwanza ndio anakuja kukaa mezani. It's not unfair, unajua kitu kama hicho. Kilio hiko tumekichukua na sisi tutakipeleka.
Kwa majina naitwa Ngole Mwangole. Nimegombea nafasi ya ukatibu mkoa ili kuweza kuwaunganisha waamuzi wote wa mkoa wa Mbeya. Manake kwa tasnia yetu hii kuna jiografia ambayo iko mbali sana. Hivyo basi kwa nafasi niliyopewa tajitahidi ni pamoja na wenzangu kuwakusanya waamuzi wote wilaya zote za Mbeya ili kuwa kitu kimoja na kuweza kuendeleza mkoa wetu wa Mbeya kiuamuzi kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Heli Buruani Katimba, katibu wa chama cha waamuzi wilaya ya Mbarali. Tumetoka kwenye chumba cha uchaguzi, tumechagua leo viongozi wetu wa Frati mkoa wa Mbeya. Miongoni mwao wamepatikana ambao walikuwepo siku za nyuma. Uchaguzi kimsingi tumeridhika nao kwa sababu wajumbe wamejieleza na mwelekeo walionao na ile approach waliokuja nao inaonyesha kama kweli watakwenda kutufanya sisi waamuzi tuonekane kwenye tasnia hii ya mpira ya waamuzi. Miongoni mwa mambo ambayo tumewasisitiza sana ni kuhakikisha mkoa wa Mbeya unakuwa na waamuzi wengi. Premier League tuna timu karibia 4 sasa. Mbeya Kwanza wameongezeka, lakini idadi ya waamuzi wa ligi kuu wako wawili tu. Kwa hiyo tumeona lazima tumewasisitiza wahakikishe physical test zinaongezeka na waamuzi wanakuwa wengi katika mkoa wetu wa Mbeya. Kwa hiyo ni miongoni mwa mambo ambayo tumewasisitiza sana. Lakini pia tumesisitiza swala la umoja kwa waamuzi wa mkoa. Kumeonekana kama tumeachana achana, ule upendo wa waamuzi umekuwa kidogo huko mbali. Hilo tumelisisitiza nalo kwa kina kwamba wahakikishe wanatuweka pamoja, tunashirikiana kwa maslahi mapana ya mpira wetu kwa mkoa wetu wa Mbeya.
Kwa majina naitwa Bonaventure Mwakyusa mwamuzi. Kwa siku ya leo, kwa mkutano wa leo tulikuwa kuchagua uongozi, tumefurahi nao, tumeridhika nao, uko vizuri na tumeuamini na tunaamini utafanya vizuri. Ambayo hayakuwa sawa ni machache, lakini tunaamini watayaweka sawa kwa waamuzi mkoa, kwa uongozi wetu tuliochagua, naamini uko salama, uko safi kabisa.